Kawapa iPad, kawapa kila kitu. Lengo ni kuhakikisha taifa hili linaloitwa Tanzania linalisha dunia. Sasa wakurugenzi, tutataka ripoti kupitia kwa wakuu wa mikoa. Afisa kilimo wako yuko wapi? Anafanya nini? Kama hana la mafuta, mpe mafuta, atakaye aende kule kwenye mashamba. Dr. Samia hajaishia hapo, ametoa mpaka na vifaa vya kupima udongo. Hataki Watanzania walime kilimo cha kizamani. Unapima udongo, unajua habari ya humidity, unajua kama kuna chumvi chumvi, unajua kama inaweza kutunza maji kwa muda gani, unajua aina gani ya mbolea uweke. Anataka tuwe na kilimo cha kisasa. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Sasa matokeo yake maafisa kilimo wamebaki kuwa wa mawilayani, na wewe wanazunguka wanataka kula kiyoyozi. Kazi yako ni ya kilimo shambani, na vifaa mnavyo. Kwa maelekezo ya chama, nchi nzima waende kwenye mashamba. Na leo Waziri Bashe nataka asikie, ni rafiki yangu, atakapomvumilia mtaalamu au mtendaji yoyote yule anayekwamisha dhamira ya Dr. Samia kwenye kilimo, yeye asipochukua hatua Bashe, chama kitamchukulia hatua. Hizo ni salamu kwa waziri wa kilimo. CCM oye! Bashe, usipochukua hatua kwa afisa kilimo, mtaalamu wa kilimo aliyekaa kwenye gorofa, haendi kwenye mashamba, ana pikipiki, ana iPad, ana vifaa vya kupima udongo, ana kila kitu mpaka na posho, alafu anazurura Singida, wananchi wanalima, ye haendi mashambani, anazurura, yuko Arusha, yuko sijui Tabora mjini jiji. Usipochukua hatua, hey, haki ya Mungu, hatuwezi kuwa na fedha zote hizi alafu watu wanacheza nazo. Mungu anatupa mvua, katupa mabonde yote, katupa kila kitu. Hivi leo sisi wa kuteseka kweli? Tunahangaika na ajira, lakini kilimo ni ajira namba moja. Hakuna asiyekula, na dunia inalia chakula kiko Afrika. Kwa nini sio Tanzania? Tunataka sisi ndio tuwe wauzaji wakubwa wa mchele, wauzaji wakubwa wa mahindi, wauzaji wakubwa wa maharage, mbaazi, kila aina ya chakula. Tanzania tuna uwezo wa kuwa namba moja Afrika na tukaihudumia dunia. Na nyinyi mnafahamu rais wetu kwenye mizunguko yake yote alikutana na waziri mkuu wa India. Mliona ile safari, si ndio? Kafungua fursa ya soko kubwa la kuuza choroko, kuuza mbazi, kuuza maharage. Kakutana na rais wa China, nyinyi wenyewe mashahidi. Kafungua soko mpaka la kuuza mihogo. Unajua shida yetu sisi tunawajadili sana watu badala ya kujadili mambo yanayoweza kutupa maendeleo. Na tumekubali kushikiwa masikio na watu wanazunguka mara katiba mpya, mara mswada huu. Wewe unakula nini kama huwezi kulima? Siku moja kama mtania rafiki yangu, sitamtaja jina, kabevi nyinyi mngewaomba hao watu wanaowapa michango, mkaanzisha mashamba darasa, vijana wenu mkawapeleka kule. Leo hii taifa hili ingekuwa na kitu cha kujifunza kutoka kwenu. Lakini ya kutembea barabarani tu hii, tena kwa barabara za lami. Na jana tumewapa na ambulance, wamedondoka wengi, sio wafanye mazoezi. Sasa hivi wanatuambia watatembea we mpaka katiba iandikwe. Ambia jamani, tunawapendeni. Sasa hayo mafuta kwa tunawapa kila siku, mara ya ambulance mkitaka kutembea, mara tunatoa wapi? Kwa sababu na bendera zenyewe walizoweka jana ni mchango wa wana CCM. Na jana dunia imejua ya kwamba Dr. Samia ni mwanamke kiongozi na mwanadiplomasia wa kwanza Afrika. Kawaacha wanatembea, yeye yuko huko anatafuta hela kuja kuleta maendeleo.
Ili baadaye tena barabara ambazo hazipitiki zijengwe, watembee tena, anaenda tena. Naomba mama, endelea, kwa sababu dunia imejua ya kwamba wewe ni mwanadiplomasia. Wewe fikiria katika nchi ya Afrika, ushawahi kuona wapi Kingu nchi ya Afrika mwandamanaji wa chama anaenda amebeba na watoto wake? Wangejaribu kipindi cha Magufuli. CCM oye! Mwana mama hana makuu, wanamsema, anasema mimi mnanisema nyie. Haya, mi kazi yangu watumikia, sitasikiliza maneno yenu, lakini nitaweka bidii kwenye maisha ya wananchi. Kwa ndugu zangu, nawashukuru sana. Najua tumechelewa na nimemwomba radhi mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa hapa ya kwamba ratiba ni nyingi, lakini nataka tukienda kwenye mkutano, mikutano yetu sisi hatutoi hotuba, tunawasikiliza nyinyi wananchi. Mtatuambia mnahudumiwaje, changamoto ya maji ikoje, barabara zinapitika, ukienda kwenye ofisi wanakupokea au wanakusukuma. Alafu baada ya hapo tutajua nani anatufaa kumwakilisha Dr. Samia na nani hamfai. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nimeona mzee wangu hapa amesimama, lakini washukuru sana kwa zawadi mlionipatia, na natambua sana mchango wa viongozi na wazee wetu wote ambao wamekuwa nasi siku zote kwa mapenzi mema na shauku yao kutuona sisi tunapiga hatua. Nimepokea zawadi kwa unyenyekevu mkubwa na naamini kwa maombi yenu. Kuna mara pengine unaambiwa ukifika pale watakupa nguo, usikubali, imekesha kwa waganga. Mimi nawaambia ninaye mganga wa waganga. Huwezi kuwa na Mungu alafu unaogopa eti mtu kaenda kwa kuna sehemu moja huko nimepita, wakaniambia kadhaa twende nikavae zile nguo zao. Sasa Mungu alivyo mtaalamu, imepiga mvua hatukuwakuta. CCM oye! Hawezi kuwa na Mungu kamaogopa mtu wa matunguli. Mimi nitavaa, sitakufa na wala hakuna atakachonipata. CCM oye! Nimemwona mzee wangu hapa, naomba aseme neno.
Na lingine liko hapa. Aha. Hapa pa eh. Mimi hapa ni mkazi wa hapa Sagara hii, ndio mwenyeji wa hapa.
Ehe. Ndio.
Nimeonewa leo kuna miaka 16 ambao nahangaika kwenda Dodoma, Dar, nimekitaenda mambo yote nimekitafanya, lakini sijapata haki yangu. Makaratasi ni haya hapa.
Nani kakuonea?
Mwenye kuniibia mtoto wangu wa kike akachukuliwa kupelekwa Arusha, akaenda akanunuliwa.
Wamekubia mtoto wako wa kike?
Ana umri gani? Ilikuwa ni darasa la ngapi? Darasa la sita, la saba hajasoma. Unaona eh?
Wamempeleka kwenda kufanya kazi au
Amefanya kazi, si amekwenda kuuzwa. Mtu amepata hela yake, basi ndio akaja nyumbani. Kuja kumkuta akasema, mimi mtoto wa mzee huyu sijamchukua wala simjui. Nikaiambia ofisi yangu mimi hapa kichwa siondoi. Na sijiondoa kweli mpaka nikaenda mahakamani.
unamfahamu huyo mtu aliyemchukua mtoto wako? Anaitwa nani?
Mwanamisi Yusuf liko hapa.
Ah, hebu niangalizie hiyo karatasi. Anakaa wapi huyo?
Amekita hama Sagara hii.
Ameshahama. Hasa amemchukua anaenda kufanya kazi
Amekwenda kufanya kazi, anakwenda kuuzwa, mtoto ameuzwa. Na yule mama wa Arusha nilimshika nikawa na kesi hizi mbili.
mbili.
Wa Arusha,
Mama yake ndio huyo hapa. Mama yake mtoto ndio huyo hapa.
Huyu ana shida yake ingine. Huyu shida ingine.
Kwa tunaanzia shida hapa hapa mpakani.
Hapa hapa.
Haya bwana. Sasa nyaraka zilikuwa zimeandikwa nini?
Hii hapa ni jumla ya madai yote ninayodai kama ifuatavyo: fedha za tiketi milioni 4, fedha za kula na kulala milioni 3, ng'ombe milioni 3.5, mbuzi 60,000, kulima sijalima magunia 750 milioni 30, madai
Anayemdai nani sasa?
aliyeiba mtoto na mtoto wa darasa la sita sijui kama anaweza kulima, anataka milioni 40.
Yaani hizo karatasi kaandika yeye au kaandikiwa?
Imechapa
Sasa
huku ni witness ya watu waliotoa ushahidi.
hii wilaya gani?
Mkuu wa wilaya yuko wapi?
Machali.
Machali, fanya hivi. Hata usihangaike, fanya hivi. Kesho weka utaratibu. Huwezi kuoza shilingi 50,000 hapo kwanza. Mpe mzee kwanza angalau leo afurahi. Mshahara huu si ni hela za wananchi. Kwanza. Hiyo bunge mtatoa tu, kuna mahela penu. Jiandaeni tu. Mzee pokea kwanza hiyo. Alafu la pili, hiyo ndani yako utatumia na nauli. Kesho uende kwa mkuu wa wilaya na madai yako yote. Sawa mzee?
Haya.
Nenda kamuone alafu ataweka utaratibu vizuri. Jamani, asanteni sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa yuko tayari kwa ratiba yako. Tunaenda kwenye mkutano wa hadhara mama.